Daktari mmoja wa ubadilishaji viungo anayefahamika kwa jina la Dr. Bambam ametoroka baada ya kusababisha kifo cha mwanamke mmoja aliyemchoma sindano kwa ajili ya kukuza makalio. Wapelelezi wanasema Dr. Dennis Furtado alifanya kitendo hicho kwa Lilian Caristo katika makazi ya Daktari Hui Rio de Janeiro. Lakini wakati wa tukio hilo mwanamama huyo aliugua na kuweza kupoteza fahamu. Kufuatia hatua hiyo, Dr. Furtado alimpeleka hospitali mwanamama huyo ambapo hali yake ilizidi kuwa mbaya na akapoteza maisha. Polisi wanaeleza kuwa Dr. Dennis Furtado ambaye ana takribani wafuasi 650,000 katika mtandao wake wa Instagram alitoweka, lakini wametoa waranti ya kuwezesha kukamatwa kwa daktari huyo haraka iwezekanavyo. Bi Calisto mwenye umri wa miaka 46, mwenye ndoa na watoto wawili, ambaye alikuwa anafanya kazi benki, alisafiri kutoka mjini Cuba katikati ya Brazil kwa ajili ya kwenda katika kutekeleza tukio la kukuza makalio yake siku ya Jumamosi. Na ripoti zinaeleza kuwa zoezi hilo wakati linaendelea la kuchoma sindano ambalo lilifanyika nyumbani kwa daktari huyo ilipelekea hali ya mwanamama huyo kubadilika na kuwa na hali mbaya ambayo ilipelekea mpaka kifo chake. Hospitali ya Barra do Uó mjini Rio de Janeiro imesema ingawa kulifanyika jitihada za kumwokoa Calisto, jitihada hizo hazikuzaa matunda na akapoteza maisha asubuhi ya Jumapili, na sababu za kifo chake bado hazijathibitishwa kama ilisababishwa na tukio lile alilokuwa akilitekeleza. Katika hatua nyingine, polisi wanasema mpenzi wa Dr. Furtado amekamatwa kwa kushukiwa kushiriki katika tukio hilo ambalo limepelekea kupoteza maisha ya mwanamama Calisto. Baraza la kitabibu mjini humo limesema limefungua jalada la upelelezi kufahamu chanzo kikuu cha kifo cha mwanamama huyo. Hata hivyo, rais wa jumuiya ya madaktari ya upasuaji viungo Neville Stephen amesema kuwa wimbi kubwa la madaktari wasio wataalamu katika sekta ya afya wanazidi kuongezeka na kupelekea madhara makubwa katika jamii, ambapo wanakuja bila hata vielelezo vyovyote na kujifanya ni wataalamu wa kiafya. Amefunguka na kusema kwamba kuna mwanamke mwingine nchini Kenya alifariki kwa upasuaji wa kuongeza maziwa yake, lakini pia na wasichana wadogo wa Uingereza walifanyiwa upasuaji wa uke wao, ambapo ilipelekea kuweza kuwaletea madhara makubwa na wengine kupoteza maisha. Hivyo amewaeleza kwamba watu wawe makini sana katika kufuatilia ama wasidanganyike na yale wanayoweza kuyapata mitandaoni, kudanganywa na madaktari feki ambao wanakuwa wanajitangaza kila siku kwamba wanaweza kutengeneza maungo ya mwanadamu na kuwa na mvuto zaidi. Hata kwetu hapa Tanzania tumekuwa tukishuhudia madaktari wanatangaza katika mitandao, watu mbalimbali wanapost kuweza kuleta shape mbalimbali hasa kwa wanaume mashine, lakini pia na shape umbo namba 8 kwa wadada kuwa na mvuto zaidi. Tumekuwa tukiwaona madaktari wengi wanatangaza na dawa mbalimbali, ila dawa hizo pengine ukuta hazina hata uthibitisho wowote wa kueleza kama ni kweli wanatibu tukio hilo ama pengine ndio hivyo, wanaweza kufanya vitu ambavyo vinaleta madhara katika jamii. Kwa hiyo tuwe makini katika jambo hili hapa, tusikurupuke. Hiyo ndio imeweza kutufikia kwa siku ya leo. Hivyo basi kupata habari na update zote ambazo zinaendelea kutrend, subscribe Dibash TV, kisha bofya alama ya kengele ili upate notification kila inapoingia video mpya.